Tukiwa hapa kwenye chakula, mtaonana na viongozi wenu.
All the intercessors, after the burial, you come back here, you meet with your leaders.
Niombe mwimbaji wetu alete chorus fupi
We are going to ask our song leaders to give us a chorus
ili tupokee neno la Mungu,
so we can receive the word of God,
neno la uzima.
The word of life.
Mwimbaji wetu leta chorus fupi
Our song leader, please come up here to give us a chorus So we can receive the word of God.
ili tulipokee neno la Mungu. Najua tumekuja hapa ni kwamba tunakuja kusindikiza mwili wa mwenzetu,
I know we came here to escort the body of our brother,
lakini pamoja na hiyo kuna neno la faraja kutoka kwa Mungu.
But we also have a word of comfort from the man of God.
Lazima mlipokee na likujenge.
And you have to receive it.
Karibu, wimbo uwe fupi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke. Wapiga ngoma. Tunamsindikiza mwenzetu. Leo ndio siku ya mwisho. Tukitazama jinsi Lubunga alikuwa anacheza, anamchezea Mungu wake. Alikuwa haoni yeye ni mchungaji, alikuwa hajioni yeye ni nani. Alikuwa anacheza mpaka na dunia inasema kweli Lubunga anacheza. Na siku ya leo tumwimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Cha waimbaji wa sauti yani kwaya.
Mungu wangu, Mungu mama yangu mie, mama yangu mie. Mama yangu nabakia na nani mama yangu mie? Mama, mama, mama yangu, mama, unamwita mama yangu mama, unamwita mama yangu na nani mama? Oh Yesu.
Vikundi mbalimbali kwa ajili ya kutoa habari kwa ajili ya marehemu.
So we are going to welcome a few groups to come and give his eulogy of his life here.
Kundi la kwanza tunaalika familia ya marehemu Mchungaji Lubunga Lomenge.
The first group we want to welcome here is the family of Pastor Lubunga Lomenge.
Tunawakaribisha, karibu.
We welcome them. I give you greetings. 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 Also greetings. Before I give the mic to somebody else, I will have a few words that I want to talk about. It's important when we gather together here for this kind of service, we have to speak to our children. The few words that I've spoken here, and it's very important for them to know. Once you say grieving, To know where these grievings are coming from.
Nango atunda miomo
Also, when we say grievings,
ile miomo yelo.
it's because we have a family here.
Nango atenda ndipo malilo
Also, when we say cries or grievings at the same time,
ibala batule chambinji.
it's those who come here with us.
Nango bakola ejo
And because of that,
ale imo inonisha na sa echa
there's something I need to speak here.
aolo elwa into joko shiminji a etene ikona ntowa
The man called Ao Ewa, he's the leader or the elder of the family.
atushikana do inonisha na londubana nebo totanga toto lebe na totendi toto tendechi
And when we speak in Proverbs,
eboneshi na babo bapere na mungero na nyenge
a family that doesn't have, nisaidie Kibembe ni kigumu. If a family doesn't have elders,
na mami omolo
I'll give you grievance again.
ale mungu shika tenda eni nibo bashike nibo bamanya
Those who think that they knew,
balo bali ani bo bamanya
those who started the thing that they knew,
inde bamanye
so they are very known right now.
ibala ela ichila nyenge
Those are the insects.
na mami omolo
Also, I give you grievings.
nalomba kalwa ejo
And because of that,
tunushika tashita enwa
I want to strongly add to this,
bashiminji bale na babo alombochi
that the family of Bashimukinji, they have their own leaders.
ale hano
And they're here, and we are going to call him so he can speak a word.
tobo chawe acho tenda enwa tebe yala karibu.
Welcome.
Miyomo miyomo
I give you greetings once again.
nami bwechi namalelo
Dola huko.
eni myomo tumutanga hano
Sumailo.
These greetings that we're giving here this morning
eli miyomo ya sukumu makala
are the greetings that were being forced.
ishile na baki wakati
This wasn't the time,
lakini ya sukumu makala
but we are being forced to do so.
makala bibo ya tu echa makombo
Because of that, we feel like we're being failed.
mbele shinaendelea
Before I even begin,
nikibuchiwa Reverend Pastor Ilondo Dunia
his name is Reverend Londo Dunia.
nililombocha washiminji misingiri Amerika
He is the leader of Bashimukinji in this country, or in the United States of America.
nono tatu mutenda hano
And this elder who was speaking here,
ali mlombocha washiminji hano Tennessee
he is the leader of Bashimukinji here in Tennessee.
ya mkolo mange tunaswakilwa nejo kuchwa Pastor William Mchindewa
His name is Pastor William Bamchindewa.
iya coach
He is the writer
wabashiminji misingiri Amerika
of Bashimukinji in America.
tutwambucha tutanga msomo wa Pastor marehemu Lubunga Lomenge.
So we are going to welcome him to read the eulogy or the life of our deceased.
Karibu.
Welcome.
Asumaili.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Nimeitwa kwa ajili ya kusoma hotuba ya maisha ya marehemu.
I'm called to read the eulogy about our deceased.
Ninaisoma kwa Kiswahili
I'm going to read in Swahili as it is written.
kama ilivyoandikwa. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo:
Our deceased was known by the name of the following names:
Lubunga Lomenge Loms.
Lubunga Lomenge Loms.
Yeye alikuwa ni Mbembe
He was a Bembe
wa familia ya Bashiminji,
from the family of Bashimukinji
lakini nyumba ya Olokila.
in the house of Olokila.
Baba yake aliitwa Daudi Lomenge,
His father was known or was called Daudi Lomenge or David Lomenge.
ina maana ni wa familia hiyo hiyo ya Olokila.
It means that he was from the same family of Olokila.
Mama yake Ponga Maito maarufu kama Chenga,
His mother was known by the name of Ponga Maito, well known as Chenga.
wa familia hiyo hiyo ya Bashiminji, lakini katika nyumba ya Bashibeju.
She was from the same house of Bashimukinji, but in another house of
Bashibeju.
Bashilechu.
Kwa hiyo ndugu marehemu Lomenge utaona kwamba alikuwa ni Mbembe Mshiminji 100 kwa 100.
Therefore, you're going to see he was Mubembe from Bashimukinji 100%.
Lakini alizaliwa pale sekta ya Itombwe katika zona ya Mwenga,
He was born in the Itombwe's sector in the zone of Mwenga,
kijiji cha Etopo,
in the village called Itopo,
kwenye tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1990,
on November 12, 1990.
ndiyo tarehe za kuzaliwa.
That's when he was born.
Elimu yake alisoma shule ya msingi pale Kongo,
Education, he did his primary school there in Congo,
lakini akaja kumalizia pale Tanzania.
but he finished his high school education in Tanzania.
Na ni hapo hapo Tanzania akaanza shule ya sekondari
And that's where he started his high school,
pale kwenye kambi ya Nyarugusu, na akapata diplome d'etat yake mwaka 2007.
in the refugee camp, and he received his high school diploma in 2007.
Na hakuishia hapo,
And he didn't stop there.
aliongeza pia kusoma elimu ya juu
He also continued with the high education.
pale Baraka Kongo, akasoma shule ya East M
He went to the school called East Elm.
na akapata cheti chake cha grade pale Baraka
He also received his college degree there from Baraka
kwenye fakulte ya medicine humaine.
in medical field.
Pia marehemu alisoma chuo cha Biblia
He also went to Bible school
pale IBN Tanzania.
at this place called Ibn, Tanzania.
Kuhusu kazi,
Works.
marehemu alifanya kazi ya ualimu, alikuwa mwalimu.
His first job was he was a teacher.
Lakini pia pale Kongo alikuwa veterinaire, mganga wa mifugo
He also was a doctor. He was an animal doctor
pale Baraka.
in Baraka, in DRC Congo.
Na hivyo hivyo akiwa veterinaire, na alikuwa tena mwalimu kwenye shule pale Baraka.
So he was doing animal doctors, and he was a teacher in high school.
Na mwishowe marehemu alikuwa mchungaji wa kanisa.
And then in the end, he became a pastor in the church.
Marehemu alioa na akaacha watoto 7.
He was married and he left 7 children.
Alifariki kwa kupigwa risasi
He died, he was shot. That was the cause of his death.
tarehe 5 Januari mwaka huu 2023.
On January 5th this year, 2023.
Ukipiga hesabu zako sasa alivyozaliwa
If you do your calculation since he was born and when he died,
na alivyofariki, utakuta ameishi miaka 33.
you'll find out he lived only 33 years old.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Niwe
I give you greetings once again.
Iwechi
I give you greetings once again.
miomo shinasaka no shako cha batu bose bagula hano.
Greetings. I'm not going to live here not even thanking everybody who was here today.
Ubibyo batu bose bali hano twatenda mushekenene uchina mambo yetu Yesu Kristo.
Therefore, I welcome you in the name of Jesus Christ.
Mibunde tofauti karibu.
I know we have different families here, but we also welcome you.
Ebu ya mbembe mbondo karibu.
The unity of Mbondo here in Nashville, I welcome you.
Lilishika lolo lobonga
Without even leaving this church
lwa fellowship.
of fellowship,
Lwashimu ambe mo pastere Lubunga Lomenge
which he was doing God's work,
twatenda mwakole na munomba mwelelema.
we say thank you and may God bless you.
Miomowe
Greetings.
etwashika twalakelecha ili eno
What we want to say is our last words.
twahitaji msaada wenu.
We need your help.
Nduku chetu aya kwa mabala.
Our brother was killed. We don't know what made him be killed.
Na mtu limueta hivyo
And the person who is doing that,
unasanga pesa na list.
you may find out that he has a list.
Tunamona vile la eta na tuwele hao.
We may see what he has done and we just stop from there.
Mango mala awali.
But we don't know, maybe the next person will be me.
Twana manyewe
If we know this person who has done this,
bila wila.
we may stop here right now.
Niwechile miomo ndetumobocha bilongo byose emo ya mbembe mbondo
Grievings. Grievings. So we are welcoming everybody, all tribes,
lubonga lwa kanisa
the church,
fellowship na chingi kanisa chose chile
this church and the other churches,
ebonde ya mpinji
the family of Bashimukinji.
tukwatile chane imanya eno itu chacha uli
We need to do whatever we can. We need to find out where these came from.
tuetane
We are all together
lakini obo omo tokyo siti
because we know one finger can't break a piece.
e makala
Together is together, stronger together.
tole mule no mboka uli
We are crying at home.
eno ya uli hili
We are asking, where did this come from?
tubunda no bochunge uimanya ya uli
We have to sit down so we can find out where this came from.
iteno mbo cha bashiminji esengile America
As a leader of Bashimukinji in this country,
na kamati yose bashiminji esengile America
and all the council,
twaona lubonga la fellowship
we are asking this church, the fellowship church, we would want your leader.
tunataka ilombo chenu twamonane kisha ono bose lihana.
We would like to meet your leader after the service.
Tunaona president webondo Ebela Babu wa Mlumbi
So we're going to ask the president of Babondo, Ebela Mabwe,
ngetale hano directeur wakana bale hano
if he's not here, the regional leader, he's here.
twamonane baada ya ino sipolo lihano.
So we can meet after everything is done.
Twaona president Elo Chongwala
So we're asking the president, Elocho Kwala,
twiki twamono lihano tata tunaona twamonane baada ya miezi 5 ule mbele tala
we saw you here this morning. We would also like to meet, to see you after the service,
tutandika mulemo
so we can say or we can discuss,
twamanye totenda yi anu mana bini
so we can decide what to do.
miwechi miomo
Grievings. Grievings.
ono mbamwelele maka shila sakano shashikara karibisha president wa Wabondo wa Tennessee.
I'm going to welcome the president of Babondo here in Tennessee.
Okay, ole mkeni otole moleka na bibi bila tuma twatangu usingibo cha ewe na wokyo tuma twalakile chose milaki yose antaki msoshi wa ene ese wa serikali twatwa ono bakatwiki ono ulalembe twatwa ono bakatwiki ono ole sécurité
So we came to America because we know there's peace, we know there's security.
tonise batafadhali
So we would like,
serikali ni mtoto china la familia
we would ask the government or
wa etabino
to find who did this.
ama ni china la Yesu
We have to find the person who did. So we're asking help from everybody.
miwechi miomo.
Grievings. Grievings. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
May the name of God be blessed.
Tunashukuru sana kwa utaratibu, watu kuwa makini kwa kusikiliza yale yanayosemeka,
We want to thank you for being patient with us and for listening.
na unajua kuna mambo mengi. Kwa hiyo
And we all know there's a lot of things that we want to talk about this morning.
kabla ya kuendelea na matangazo ya kanisa, tunaomba wanafunzi ambao aliofundisha katika chuo cha nani cha Bethel kama mbili tatu, karibuni kwa haraka sana.
Before we can continue with our announcements, we want to ask his students to come up here.
Benu miomo.
Greetings once again. Greetings once again.
Sawa ono omatenda ali lutundu milingita.
The person speaking here is Lubondo Mengeta.
Yes. Na unomotenda ale kolege wake wa Lubunga Lomenge.
And as me speaking, I was his colleague.
Tatuli na tunatenda tofauti ni shukuru mwene ombe.
We don't have much to speak other than thanking the Lord.
Shishi bena bemanga bitenda bali nokaribisha Shisha
I don't have much to speak, but I'm going to welcome Brother Shisham
atende makambo mabele masatu.
to speak a few words to you.
Asante wamanga uniaba ya veterinary boss.
Thank you very much on our behalf.
Mbwambi kwechi liomo
Greetings once again. Greetings.
uniaba wa veterinary boss ni banano
On our behalf,
na ele mengemenge manga sana mbakwelewa mtema wa msongochi wetu twaomona twaoshuhudia mwingine akela mbosi
we want to be very thankful because the heart of this person, we've seen it, we've witnessed it,
na mchango ule watumia
and what he has contributed to us,
familia,
to the family, the community,
communauté na betu wana wa communauté
and us also.
tulimukanyala bulila manga sana.
We want to thank you very much.
Ekepengu yochibwa na bechu etubira batu bashuhudia baki matendo matumia magere
His gap will be fulfilled with us that he was working with us and has done well to us.
na iyo ndoba lake
And him leaving us
lochibwa muchinge na bechu mwingine ilola ile egere yalutwike cha chose cha kela
will be buried within us regarding of the things that he's done to us.
wakanya mwene wa makala lutwe tubira zawadi lutole
We want to thank God because He has given us, He given us as a gift.
na ole luchuba pia sangwe mbele yetu na ole luchuba asangwe mbele yetu sana
So I'm just very thankful, and I say, let him go before us.
nakala bulelela.
Ifuatayo ni hotuba fupi kuhusu maisha ya Mchungaji Lubunga Lomenge,
The following is the spiritual life of Pastor Lubunga.
ya maisha ya kiroho namaanisha.
The following is the spiritual life of Pastor Lubunga.
Tumesikia kuhusu historia ya kuzaliwa, mwaka na majina ya wazazi wake.
We've heard history about his life, the names of his parents.
Hatutaweza kurudia tena hiyo.
We're not going to repeat that again.
Tutaanza kwa habari ya kiroho moja kwa moja.
We are going to start with his spiritual journey.
Mchungaji alimkubali Yesu na akabatizwa pale Nyarugusu.
He was able to accept Jesus and he was baptized in the refugee camp called Nyarugusu in Tanzania.
Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2007
It was in April 2nd, 2007,
katika kanisa la Gareganzi.
in the church called Galiganzi.
Pamoja na wito wa kuwa mchungaji
With the calling of being a pastor,
na elimu mbalimbali za kidunia alizosomea,
with the education that he has learned,
lakini pia alipata nafasi ya kuongeza maarifa ya elimu ya Biblia, theolojia.
but he also had the opportunity to go to Bible school.
Alisoma pale Ibien Nyarugusu
He went to this school called Ibien, there in Nyarugusu camp, and he received his certification.
na akapata cheti, lakini pia alishiriki semina mbalimbali kuhusu masuala ya uongozi.
But he also went to several seminars about leadership.
Kuhusu huduma,
About his work,
mchungaji alikuwa mchungaji, lakini pia alikuwa mwombaji
he was a pastor also, he was an intercessor
tangu Afrika mpaka hapa Marekani.
since Africa and to here in America.